Naitwa Rahim Juma Fanga, ni mhusika wa hii gari Tata ya Nguku ya Weni.
Tuambie sasa nini kimetokea?
Kilichotokea tukiwa tunatoka huku Mataa tunaelekea huku Msamvu. Tulikuwa tunaenda hivi Msamvu, hapo kuna lori ambaye ni hiyo imetoka mbele yetu na kutugonga, yani ilimshinda huyo kwenye tuta, imevuka upande wake, imekuja upande wetu, imetugonga kwa mbele.
Okay, kwa haraka haraka unahisi chanzo cha ajali hii ni nini?
Chanzo cha ajali ni pale kwenye ile tuta, mwanzo wa tuta wanasema hakuna alama, na hata ukienda kuangalia hakuna alama yoyote ambaye inaonyesha kama hao huko wanatakiwa wapite upande wa huku, sisi huku tunatakiwa tupite upande huku.
Kwa jina naitwa Abramani Sefu. Nikiwa maeneo ya hapa Morogoro, maeneo ya Modeko, kwa kushuhudia ajali iliyojitokeza. Ajali ilivyotokea ni kwamba ni gari ya lori au Scania imetoka juu. Baada ya kutoka juu ikabidi ihame kwenye tairi yake ya kulia ipande kwenye bumps. Kwa ilipopanda kwenye bumps, dereva alishindwa, ilimshinda kuweza kurudisha kwenye hali yake ya kawaida, ikabidi upande wa kulia gari hiyo iweze kupiga. Kwa hiyo kwenye ajali hiyo baada ya kupiga, dereva ndio amefariki, ila kondakta wake anakuwa yupo hospitali. Baada ya hapo fire walikuja wakawapa huduma watu walioumia kwa mara ya kwanza kwenye ajali ya gari, na baada ya hapo wakapelekwa hospitali.
Naitwa Mkaguzi Emmanuel Ochieng, ni kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Morogoro. Muda wa saa 1:32 kwa tumepokea taarifa tukio la ajali hapa maeneo ya Mataa hapa Tumbaku, ambayo ilikuwa imehusisha magari mawili, moja ambayo ni trela la mizigo ilikuwa inatokea maeneo ya Msamvu kuelekea Iringa, lakini pia gari nyingine ilikuwa ni Tata ama basi ambayo ya abiria ambayo ilikuwa kwenye stendi ya Mafiga ikiwa inaelekea maeneo ya Msamvu. Kwa hiyo ajali ilikuja kutokea baada ya kuonekana kwamba dereva wa trela kukosa umakini, lakini pia kutozingatia utaratibu na kwenda kuparamia basi dogo aina ya Tata ambayo ilikuwa limebeba abiria wapatao 6 pamoja na dereva. Kwa hiyo sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji baada ya kuweza kupata taarifa hiyo tuliweza kufika, lakini vile baada ya kufika tulikuta kuna majeruhi ambao dereva yeye wa basi dogo hilo la Tata baada ya kupata huduma ndogo, lakini alikimbizwa hospitalini. Lakini vile vile hii ajali pia ilihusisha abiria ambao walikuwa kwenye basi ambao pia walikuwa ni jumla ya watu 5 sasa, ambao walikuwa na mama mmoja na watoto wawili na wanaume wawili, ambao pia kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tuliweza kutoa huduma ya kwanza ili kuweza kuwapa ahueni, lakini pia waweze kupata nguvu ya kupata matibabu zaidi. Kwa hiyo mimi niseme ni kwamba hii ajali imetokea na tayari sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji zoezi la uokoaji tayari limeshafanyika na hao majeruhi wanaendelea na huduma za kimatibabu zaidi. La kweli dereva wa semi ambaye alikuwa aliweza kupoteza maisha na tayari ashakimbizwa hospitalini kwa ajili ya matibabu zingine. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ajali kweli imetokea, tumebaini kifo kimoja, lakini na majeruhi 6 ambao sisi tumebaini kwa sasa, ambao tayari wameshafanyiwa huduma ya kwanza. Niseme ni kwamba hao majeruhi walikuwa kwenye basi dogo hawajapata majeraha makubwa. Kwa hiyo huduma zingine zinaendelea za kawaida, ndicho tulichobaini.